Wacheni kupigana. Marara, you cannot come to destroy a meeting.
Ni vurumai wakati wananchi wa Kenya wakishiriki kutoa maoni mwishoni mwa juma juu ya kuondoshwa mamlakani kwa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua ambaye anatuhumiwa kwa ufisadi, ukaidi na ukiukaji wa katiba. Israeli inaadhimisha mwaka mmoja tangu mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7, 2023, mashambulizi ambayo yanachukuliwa kuwa mabaya zaidi dhidi ya Wayahudi. Na Ukraine imesema mapema Jumatatu kwamba vikosi vyake vimekishambulia kituo cha mafuta katika eneo la Crimea linalodhibitiwa na Urusi tangu mwaka 2014. Mtazamaji, hii ni Wasafi TV, karibu tuangazie yaliyomo duniani hivi leo. Jina langu ni Ferdinand Irunde. Mahakama Kuu nchini Kenya kwa mara ya pili imekataa kutoa amri ya kusitisha kesi ya kumfukuza mamlakani naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Kesi hiyo ilitajwa Jumatatu mbele ya Jaji Bahati Mwamuye ambaye ameagiza shauri lililowasilishwa na Cleophas Malala lifikishwe mbele ya jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Chacha Mwita kwa maelekezo zaidi. Wakati huo bunge linataka masuala yote yanayohusiana na mchakato wa kumwondoa Gachagua yajumuishwe, kwani hoja hizo zinaibua masuala sawia. Kesi 13 zimewasilishwa mamlakani kupinga kuondolewa madarakani kwa Gachagua, wakati ambapo naibu rais huyo atapata fursa kesho kujitetea bungeni. Kwingineko, Israeli inaadhimisha mwaka mmoja tangu mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7, 2023 kusini mwa Israeli, mashambulizi ambayo yanachukuliwa kuwa mabaya zaidi dhidi ya Wayahudi tangu unyama wa enzi ya Manazi. Rais wa Israel Isaac Herzog ameongoza maadhimisho ya kimataifa ya kumbukumbu ya mwaka wa kwanza wa shambulio hilo baya la Hamas, huku kumbukumbu zikifanyika kuwaenzi wahanga na mateka ambao bado wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza. Herzog amesema hilo ni kovu dhidi ya ubinadamu na ni kovu kwenye uso wa dunia, huku akisisitiza kuwa wanapaswa kufanya chochote wanachoweza kwa njia zozote kuwarudisha mateka. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema jeshi la Israeli limebadilisha sura halisi katika mwaka mmoja tangu mashambulizi ya Hamas, na amesisitiza kuwa Israeli itaibuka mshindi kutokana na kazi ya jeshi lake. Ukraine imesema mapema Jumatatu kwamba vikosi vyake vimekishambulia kituo cha mafuta katika eneo la Crimea linalodhibitiwa na Urusi tangu mwaka 2014. Kiev imeongeza mashambulizi yanayolenga sekta ya nishati ya Urusi katika miezi ya hivi karibuni, ikiamini kwamba maeneo hayo ndiyo yanayoipa Urusi jeuri ya mapato na kuendeleza uvamizi wake nchini Ukraine ambao unapindukia mwaka wa tatu. Mamlaka zilizowekwa na Urusi huko Crimea zimesema shambulizi lilisababisha kuzuka kwa moto katika ghala la mafuta katika mji wa bandari wa Bahari Nyeusi wenye watu 70,000, lakini hakukuwa na majeruhi walioripotiwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa droni 12 kati ya 21 za Ukraini zilizorushwa usiku kucha zimedunguliwa. Ukraini imesema mashambulizi hayo ni kisasi cha haki kwa mashambulizi ya Urusi kwenye miundombinu yake ya nishati ambayo yamewaingiza mamilioni gizani. Na hatimaye Islamabad, raia wawili wa China wameuawa katika mlipuko karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa mji wa Karachi kusini mwa Pakistani jana Jumapili, katika kile ubalozi wa China nchini Pakistani umesema shambulio la kigaidi. Katika taarifa iliyotumwa kwa barua pepe kwa waandishi wa habari, kundi la wapiganaji wanaotaka kujitenga la Baloch Liberation Army BLA limedai kuwa mlipuko huo ulikuwa ni shambulio lililofanywa na wao kwa kutumia kifaa cha kulipua kilichokuwa kikiwalenga raia wa China wakiwemo wahandisi. Ubalozi wa China umesema msafara wa kampuni ya umeme ya Port Qasim ulishambuliwa karibu na uwanja wa ndege. Waziri Mkuu wa Pakistani Shehbaz Sharif amesema raia wa China pia alijeruhiwa na kwamba uchunguzi unaendelea.